Karibu tena mtazamaji, tukirudia ile taarifa kuhusiana na uhuru wa habari kuhujumiwa, serikali leo imetangaza kwamba mwanahabari aliyetiwa nguvuni kwa kuandika habari kuhusu matumizi ya fedha katika idara ya usalama atasalia korokoroni hadi amfichue afisa wa serikali aliyempa habari hizo. Kwenye taarifa rasmi, Waziri Nkaissery amesema kwamba ipo njama ya kuiharibia sifa serikali. Hatua hiyo bila shaka inafichua mitizamo dhalimu ya wakuu wa serikali kuhusu sekta ya habari na vilevile mpango wa kuwaficha Wakenya ukweli wa yanayoendelea serikalini. Mhariri wa KTN Leo Paul Nabiswa anaarifu.
Wanasema pameharibika jambo safari hii ni kwa wanahabari baada ya kufichua dosari katika mfumo wa ununuzi wa bidhaa katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa. Na mhariri wa gazeti la Nation wa masuala ya bunge John Ngirachu ameshikiliwa na polisi kueleza alipopata habari hizo. Habari hizo zilikuwa zimedondoshwa kutoka katika ripoti ya kamati ya bunge kuhusu uhasibu. Na sasa waziri mhusika Joseph Nkaissery akizungumza na wanahabari amesema mwanahabari huyo mkakamavu hataachiliwa hadi atakaposema vyanzo vya habari hizo.
If you have information about any specific individual, because you know what has been happening, somebody comes to the media, he talks, he says the Ministry of Interior, the Ministry of Devolution, the Ministry of Land, is, and without specifying, saying John Nkaissery is corrupt.
Na alionyesha ukali kwa wanahabari waliotaka kujua zaidi kuhusu swala hilo. Hilo ni kwa jumuiya ya wanahabari ambao wamekuwa wakifichua kashfa mbalimbali nchini Kenya.
I got information to the Parliamentary Account Committee in camera. That information is privileged. So whoever leaked it, your friend, whenever he got that information from, he should be able to tell the police and it will be released. That's exactly what you are saying. You can't just say, so and so has done this and you get away with it. From now on, it will not happen.
Msimamo wa serikali ya Jubilee kupitia kwa Nkaissery unatukia muda si mrefu baada ya bunge kujadili mswada ulionuia kuwanyima wananchi haki ya kupata habari kuhusu bunge uliowasilishwa na mbunge Adan Keynan. Kisha mjadala huo ukasitishwa baadaye na spika wa bunge. Wakati huo Rais Uhuru Kenyatta alionyesha kuwa huenda anajali maslahi ya vyombo vya habari kulingana na kauli aliyotoa.
Waheshimiwa wabunge, kwa heshima kubwa nikijua ya kwamba ni jukumu lao, lakini yastahili ya kwamba zile sheria ambazo twapitisha zile zinalingana na katiba ambaye sisi kama Wakenya tumeipitisha. Kwa hivyo nawauliza wairudie, waiangalie tena, watoe hizo sehemu ambazo zaudhi katiba yetu na tuweze kuendelea. Hatuwezi kuogopa uhuru wa watu kusema yale ambayo wanataka kusema.
Lakini hoja za waziri wake aliyeandamana na wakuu wote wa vyombo vya usalama inamsaliti kabisa. Tukio la wakati huu linawaacha wanahabari na hofu kubwa kwa misingi kuwa wanatakiwa kufahamisha umma matukio ya ufisadi nchini Kenya ambayo yametishia hata jamii ya kimataifa. Kwa vyovyote vile, ni muhimu kutaja kuwa hatua ya kumkamata Ngirachu kujieleza mbele ya serikali ni jitihada za kuzima uhuru wa vyombo vya habari. Je, baada ya Ngirachu nani atakayefuata? Bila shaka kazi ipo. Paul Nabiswa, KTN Leo.